Akawa bwana ameniambia sasa kwamba akawa amenisifia kwa mbele yangu mimi, akamwambia kijana, mimi toka nianze kufahamu naonekana kijana ambaye smart, ambaye unajitambua, ambaye unajielewa, na isitoshe nikumwagia sifa hizi, wewe ni kijana ni handsome sana. Ah, unajua kuambiwa hivyo na mwenyewe kijana na huyu azi yangu basi kama ananidanganya. Ambaye kijana ni handsome sana na unajitambua. Ni vijana wachache ambao wanajitambua, ni wewe mmoja wapo, na nataka tuwe karibu mimi na wewe sana. Akaniahidi kunifanyia vitu vingi sana, kwa sababu alikuwa na safari nyingi za kwenda Dubai. Akaniambia kuna watu nitakuunganisha nao kwa biashara zangu, waanze kufanya biashara nyingi mbalimbali ambazo kiuhalisia nitakukwamua sana kiuchumi. Unaona, sasa alikuwa anaahidi mambo mengi sana. Kwa hiyo hata mwenyewe ni ngumu sana kumkwepa au kumwambia mimi haiwezekani, bi mkubwa wangu sijui itakuwaje na kuona kama bi mkubwa wangu hivi na hivi, yani ni ngumu sana kumkwepa. Lakini alichoniambia na mimi sio rahisi kiasi hicho. Nikamwambia sasa, kwa mahusiano mimi mbona mimi na tuishi tu hivi kwa sababu mimi nakuona kama bi mkubwa. Akasema unajua, yeye sasa ndo akaniambia unajua mahusiano hayana umri. Akaniambia mahusiano hayana umri, kama mtu kakupenda hawezi atamwambia nani hisia zake akati kakupenda mwenyewe, lazima akwambie wewe hisia zake. Na mimi kweli nakupenda. Hapo ananisogelea huku akiwa ananitomasa tomasa. Ah, sasa unajua mtu mzima kama ule na sura yake isha kidogo, sura yake unajua sio msichana, kusema msichana ishakufa kimtindo tunasema vijana
Lakini yuko soft kwa sababu ya pesa.
sababu soft, lakini uso mashavu ashadondoka. Eji imego kidogo, unaona. Lakini mimi mwisho siku nikasema sasa nitafanyaje, kwa sababu huyu ndo bosi wangu na huyu ndo ananiokoa kifedha. Kwa hiyo mimi nikaamini, nikasema acha nimpendee kwa sababu ya nini, ya fedha zake. Lakini kiuhalisia na kweli ilikuwa sija fall in love kwake.
Ili kusukuma kutokana na umaskini.
Ehe, umaskini wangu ndo umesababisha ni na mimi sasa nianze kumpenda. Basi siku hiyo moja hiyo akaniambia, leo nataka leo usiende nyumbani, nataka leo tu enjoy tu, usiende nyumbani, nataka leo tu enjoy. Basi tumeenda juu ghorofani tukafanya ya kwetu, unaona, na nilienjoy sana sana.
Yuko vizuri mama.
Unajua wanasema ng'ombe azeki maini bwana. Kwa hiyo naye anajichangamsha changamsha, alijua kuchangamsha changamsha bwana, japokuwa mama kidogo alikuwa bonge, eji bonge mimama fulani hivi mibonge.
Tofauti na watoto 2000 ya vijana. Sema wanakuwaga wana T tatu.
Ehe, T3 nahisi unaelewa mtangazaji. T3 mwenye D mbili na hati atakuwa ashaelewa mwenye D mbili. Kwa hiyo tuenjoy siku hilo. Sasa tukaingia sasa rasmi kwenye mahusiano. Akawa ameniambia sasa, kuanzia leo sitaki tena nikuone kwako, utakuwa unakaa hapa kwangu.
Haya, nimekuwa wapenzi sasa.
Ehe, kuanzia leo akaniambia mkataba wako unaisha lini? Akasema mkataba wangu ulikuwa na miezi kama miwili unaisha. Akamwambia naomba uvunje na hivyo vitu vyako vihamishe nyumbani. Nikaa sasa kama faza house. Ana jengo kubwa, jengo kubwa na zito. Na kingine ilikuwa kidogo watu wanaona tofauti, kwa sababu mimi nilikuwa tu dereva wake. Kwa hiyo hawezi kuchukulia kama na mahusiano yule bado tu ni dereva wake.
Ah, wanaona ni yale yale.
Kumbe mimi nilikuwa napiga bwana mzigo. Dereva lakini mzigo napiga. Kwa hiyo nikaa na asubuhi kama kawaida napiga mzigo.
Na wewe haukuwa na mahusiano na mwanamke mwingine huko nje kama ndio huyo mama peke yake?
Sasa alinitisha akaniambia sasa nikija mimi katika vitu ambavyo na sivipendi sana ni kushare na mimi nakuahidi mimi nikija kugundua kwamba una share na share na mtu mwingine yani aliniambia kabisa sitokaa na wewe tena, na mwisho utakuwa mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa na tahadhari sana. Kwa hiyo hata vile vimada vyangu vya nje nikawa nimevipiga stop.
Vile mtoto vya vyako.
Ehe, vya 2000 si ya nini, vitu vidogo vidogo ambao hawakutuma si tuma hela ndo nije hivyo, nilikuwa sitaki tena nao mahusiano nao.
Sio level yako tena.
Ehe, nilikuwa sitaki tena mahusiano nao. Lakini tofauti na hivyo aliniambia yeye, alinisisitizia, yani hiyo alinipa kabisa, ananiambia mimi katika na udhaifu sana na mwanaume, yani ana wivu kupitiliza. Ehe, kwa Hata mimi sasa ili muaminishe kwamba nampenda na nini, nikawa namwachia hata simu yangu, anachukua na anapekua pekua na nini, kwa hiyo akawa huru na simu yangu, lakini simu yake sishiki.
Na wewe kwa ulikuwa uko fresh uchepuki kabisa.
Kwa sichepuki na hata Na yeye hata akichepuka mimi sitii neno, na muda mwingine najua kabisa huyu hapa sina nguvu, pesa ndo nafanyaje inaongea.
Na ulianza kumpenda. Una nguvu. Una nguvu. Una uchumi.
Lakini sasa nikikubali, kwa sababu nilikuwa na mimi nilikuwa na target zangu kwamba nikifika kiasi fulani au kiasi fulani cha hela mimi jiendeze na mambo, japokuwa aliniahidi mambo mengi, lakini mimi kwa yeye alikuwa anaishi na target zake na mimi naishi na target zangu.
Kwa hiyo haukuwa hata na chembe hata kidogo ya upendo, au ulianza kumpenda zaidi?
Sasa tunavyoenda tunavyozidi kwenda na mimi na fall in love kwake. Mwisho wa siku imeenda takriban mwaka au mwaka mmoja na nusu, penzi limenoga.
Penzi limenoga.
Sasa nakumbuka siku moja akawa kuna mimi nikawa nimemuuliza sasa, kwani wewe una mtoto huyu mmoja peke yake? Yaani kwa maana labda uje baba mwenye mtoto yuko wapi? Na mimi sasa naoji, sababu unaweza kukaa, unaweza siku ukaja mwisho siku ukapigwa ukafa bwana, kwa sababu unaweza kamjengo labda mtu anamiliki. Sasa akawa amenipa historia yake kwa ufupi, ananiambia kwamba mimi na mtoto lakini sijuagi yupo wapi. Akawa ameniambia na mtoto lakini hajuagi yupo wapi. Yaani nakumbuka tu yupo sehemu fulani lakini hajui yupo wapi, na ameshamfuatilia sana mtoto hakujua na hakuweza kujua yupo wapi. Lakini ana mtoto mwingine ndo huyu hapa ambaye alizaa na mtu lakini sasa hivi hayupo kwenye mahusiano. Basi mimi nikawa nimemwambia na mimi historia yangu, nikamwambia mimi naitwa mtu fulani mtu fulani mtu fulani.
Ukampa majina yako halisi.
Ehe, sababu yeye alikuwa hajui majina, mimi nilikuwa naita jina langu la mtaani mtaani.
Yeye alikuwa hajui majina yako halisi. Na huko mtaani mtaani.
Ehe, la mtaani mtaani. Na hata katika kuandikishwa majina, kuandikishwa pale katika majina labda kuna saini kuna nini na nini, alikuwa tu anachukulia tu asomi kusema majina sijui nani nini nini, lakini najua historia yangu. Anaweza kanajua nini lakini hajui historia yangu. Kwa sababu hata mwisho siku alipokuja kugundua, aligundua ile jina akasema kweli sahihi. Sasa hapo nimekueleza tu kifupi, lakini ipo hivi, alivyokuja kugundua kwamba huyu wewe ni mtoto wangu, ni kama nimemuelezea historia kwamba mama yangu alikujaga Bukoba. Ehe, alikujaga Bukoba, alikuja kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya mishe zake za kibiashara, lakini mwisho wa siku ikawa biashara imegoma na akafilisika, lakini kuna mzee fulani akawa anatembea na nikamuuliza historia yote. Akaniuliza, baba yako anaitwa Mtalemwa Rwegeshola? Nikasema ndio. Wewe umemfahamu vipi? Akasema huyo mimi alikuwaga ndo aliweza naye
Yaani huyo baba ambaye ni wa kwako wewe, yeye ndio alizaa naye mimba akaenda kuitelekeza.
naye mtoto. Ehe. Nikasema ulizaa naye watoto wangapi? Na huyo mtoto unamkumbuka? Akasema mtoto mimi ndo akanipa. Sasa hii ndivyo, baada ya hapo nimemwachaga mtoto, lakini mwisho siku nikashindwa kurudi kwa sababu nikashindwa kupata mawasiliano nao, na pale ile sehemu nilipomwachaga nilikujaga akawa amehama, akawa hapo ameenda kijiji kingine ambacho kijiji kwa sikifahamu.
Na kweli nyinyi mlikuwa wadogo mliama.
Tulihama. Yaani anavyoongea ni sahihi, kuna anachokosea. Nikamhoji tena, nikamwambia kwa hiyo huyo mzee wewe unamfahamu vipi? Yaani una ushahidi gani kama huyo mzee alikuwaga aliulizaga naye? Akasema alitoaga picha. Sasa akaanza kunipa picha ambapo babangu mimi na wao kipindi hicho wapo wasichana wanafanyaje, wapo kwenye mapenzi. Kama baba kuangalia ile picha ni babangu
Kabisa.
wa damu
Kwa hapo ndo ukagundua kwamba huyo ni mama yako.
pale pale. Nikamwambia sasa, alivyogundua vile mimi nikawa natoa machozi. Akaniambia bana, nakuhadithia historia unaona natoa machozi, machozi natoa ya kazi gani?
Yeye bado alikuwa bado hajagundua.
Yeye bado hajagundua. Sasa mimi kwa sababu niko mmoja, Mtalemwa wa nani? Yaani kuna maswali nilikuwa namuhoji, Mtalemwa wa nani? Na mtoto alikuwa vipi, alikuwa vipi? Na anajibu maswali ambayo historia na mimi nishafanyaje? Nishaipata. Na picha katoa pale, una ushahidi wote tosha.
Umeona kabisa huyo ni baba yako.
Huyu ni baba yangu.
Sasa mimi nimezaa na huyu na huyu alikuwa ana familia yake ambaye alinitelekeza mimi huyu mtoto, na mimi mtoto shiku mwisho wa siku nikasema siwezi kuondoka na huo mzigo, nikaa nimemwacha mtoto. Lakini nilipofuatilia mimi kumtafuta mtoto wangu, nikaa nimemkosa, nikaa sijui yupo wapi na historia yake sina mimi, kwa sababu pale nilikuwa nimekuja kama nini, kama mgeni,
Kule sio kwao.
sio kwao, kwao ni mkoa wa Morogoro. Basi nikaa natoa machozi, ananiuliza machozi unatoa kazi gani? Nikamwambia unachozungumza hapa, mimi walikuwa mbele yako, mimi ndio mwanao. Bibi mkubwa, ile bibi mkubwa ana pressure, alikuwa na pressure na kisukari.
Naye ukampa historia.
Ambaye sasa ndio mama yangu ana pressure na kisukari. Basi akapumua akahema juu juu, mwisho siku akawa amedondoka. Dondoka sasa mimi sasa nikaa na staajabu, naweza nikampoteza, sababu ile ni staajabu ya hali ya juu, kwa sababu mtu ambaye mmeshiriki tendo kwa muda mrefu sana, na mwisho wa siku mpaka imefika hatua bado miezi kadhaa tu ajifungue.
Yaani alikuwa na mimba na ni ya kwako.
Alikuwa na mimba na kwangu mimi. Basi ile mama akahamia juu juu, akasema sasa kuna dawa zake waga anazitumia akishakuwa na kisukari na presha yake, kuna dawa fulani na nini ile anahitaji pumu, kuna kidole fulani anakuwa ananusa, kinakuwa kinamsaidia kupata uweni. Basi akana vinusa kidogo, akaniuliza, ina maana wewe ni mtoto wangu? Akaniambia, lakini wewe unaitwa jina gani la asili? Tofauti na jina ambalo hili ninakujua. Jina lako la asili ni nani? Sababu alivyoondoka baba aliniachia mimi na jina la asili. Kwa sababu ili upate jina la kamili ili na majina ya kwenye Biblia lazima ubatizwe. Ndio maana waga wa haya na makabila na majina haya mawili. Kuna jina la asili na jina la kufanyaje? La ubatizo. Akaniuliza, wewe akataka la asili, jina lako la asili nani?
Kataka la asili ambalo ulipewa sasa na mzee wako.
Na mzee wako na yeye mwenyewe ambaye ameliacha. Mimi nikamwambia jina sasa la asili. Akatoa machozi moja kwa moja akasema ni mwanangu.
Thibitisha
Akathibitisha ni mwanangu. Na mimi nikasema kwa story yake, akasema huyu ni mama yangu. Basi wote tukaanza kulia.
huzuni.
Huzuni, hamna tena amani. Lakini mimi nikaa kama siamini. Unajua sio inakuwaje kuwaje?
Inakuwaje kwaje?
Kwa nini tumekutana? Ina maana hata anaposema Mungu ni mkuu, ni mkuu wa kiasi hichi. Yaani nilikuwa nasema kwamba hata Mungu ni mkuu. Je, ni mkuu wa kiasi hichi? Je, ni sahihi kufanya hii tukio ili atuoneshe hivi? Na kwa nini alifanya hivi? Na malengo gani? Basi mimi nikawa sasa najiuliza ndani ya maswali. Nikasema hata kama hivyo, kwa nini katukutanisha hivyo? Inakuwaje utukutanishe hivyo? Yaani inakuwa vipi? Kwa nini atukutanishe hivi?
Kwa nini katika njia hiyo?
Kwa nini katika njia? Kwa nini ulimwengu huu Tanzania ina watu wangapi?
Lakini nawe ulikuwa na ndoto hizo za kumtafuta huyo mama.
Nilikuwa na ndoto nyingi, sasa sijui nitaanzia wapi, nitaishia wapi. Sasa sana kama mtu una ndoto ya kuwa bilionea afu una kitega uchumi chochote cha kuwa bilionea, hujui utaanzia wapi kuwa bilionea.
Details zako wewe zilikuwa unafahamu majina ya huyo mama ama alikuwa unafahamu kitu gani ili unamtafuta?
Jina la mamangu mimi nilikuwa simjui, nilikuwa jina la baba yangu tu peke yake. Lakini historia ya mamangu nilikuwa naijua, lakini jina lake nilikuwa silifahamu wala sijawahi kubahatika kuona picha yake.
Kwa wewe au kujikita zaidi katika kumtafuta, yani kwamba ikitokea unakutana naye sawa. Au ulikata tamaa kabisa kama huna mama?
Yani sijui nianzie wapi. Yani unajua
Au ulihisi pia naye anaweza akawa amefariki kama ilivyokuwa baba,
yani mimi nilijitengeneza mimi kama yatima. Sina yatima hata katika yeye kuja kunisaidia mimi nilitojuzi kama yatima, sina baba sina mama. Msaada wangu utakuwa ndio wewe, kwa sababu ndio maana nikawa yeye kwake yeye, mimi nikawa egemeo.
ila yeye akaleta mapenzi.
Na yeye sasa mwisho wa siku na nakaa najuta, nasema laiti ningekuwa nalifahamu hili swala mimi ningekusaidia kwa kiasi kikubwa, na nilikuwa na kwa kiasi kikubwa tofauti ya hivyo nilikuwa nakutumikia. Yani alikuwa ananitumia kimapenzi. Unaona, yani kuna muda alifunguka kabisa wazi kwamba alikuwa ananitumia kimapenzi.
Kwa sasa hapo mkawa mshafahamiana, yule ni mama yako na yeye wewe ni mwanaye. Yaani nini kilifuata? Maamuzi gani yalitokea? Ama mpo katika hatua gani mpaka sasa hivi na yeye yuko wapi?
Ndio.
Tulikaa ndani ya siku mbili bila kuongeleshana ndani, tunatazamana. Aibu, yani ni aibu kubwa. Ndugu mtangazaji, sikia tu hiyo aibu ni na sio aibu, hiyo ni fedhea kubwa. Sababu bora ya aibu unasema ipo siku itaisha aibu yako, utajitafuta nguo, utajistiri.
Na hapo ana ujauzito mama. Kwa muda gani?
Na yani nazungumza na ujauzito miezi 6 mpaka sasa hivi ninavyozungumza.
Mpaka sasa hivi.
Ndio maana nasema nataka ni share na hii na media hii inaitwaje? Perfect Bongo, wafahamu ulimwengu mzima. Je, nifanye nini? Na je, mtoto wangu atakuwa anaitwa nani?
Yaani atakuita kaka, atakuita baba.
Ataniita nani mtoto wangu? Na hata kama ikija ikatokea amejifungua na amepata mtoto, na mama yangu ataiweka wapi sura yangu kutambulisha kwa ndugu zake au kwa nani zake au kwa nani, kwa rafiki zake, huyu ndio baba wa mtoto. Ya, ni fedhea ndugu mtangazaji, ni fedhea kiasi cha kwamba hadi ifika hatua mimi nilikuwa tena si siri sababu ya mawazo muda wote.
Na bado unaishi naye mpaka sasa hivi mama?
Na ninavyozungumza nipo naye na yeye ndo katoa go ahead, mimi ni kwa sababu nilimwambia bwana, hii story mimi lazima nitaishare, akasema wewe utajua mwenyewe kama utaishare utaishare, lakini
Mama. Sasa hizi mnaishije yani mama? Bado mnaendelea na mahusiano kwa maana mnakuwa mnashiriki ama ni vile sasa heshima inaendelea kama mama na mtoto?
Sasa mama mwenyewe mwisho wa siku akasema sasa kwa vile ishatokea na wote kwa tufahamiani na hatujuani, kwa hiyo mimi nitakusiti kama baba mwanangu, sababu wewe ndo baba mwanangu.
Kwa maana bado mnaendelea kushiriki.
Mimi nilikuwa nakataa kwa sababu ifika hatua baada ya kugundua tu yule ni mama yangu, hata maumbile kawa tena hasimami kwa sababu hazipo, kwa sababu ninapata laana, make hii nishakuwa laana.
Hisia hazipo. Sasa hapo alaumiwe nani? Alaumiwe baba baada ya kukata matumizi, alaumiwe mama kutembea na vijana, ama ulaumiwe wewe kupenda vijimama?
Nikisema kweli silaumiwe mimi kwa sababu mimi mpaka natembea naye ilikuwa chanzo nilikuwa ni kiuchumi, sababu kwa lengo alikuja kwa lengo zuri la kunisaidia. Kama mtu alikuja kwa lengo zuri la kusaidia, lakini kuna kitu mwenyewe kwa anakihitaji kwamba, na alikuahidi vitu virefu, vitu vingi sana, na mwisho wa siku alisema kama mapenzi yakiendelea hivi nitakujaga kufunga ndoa na wewe. Sasa na mimi kila kitu nipo tayari kwa sababu
Na wewe ulikuwa uko tayari, sababu maisha yalikuwa mteremko,
sikuwa hivi hapa naona
umekonda kwa mawazo,
yani hizi siku tatu siku mbili hizi wiki mbili ndo mpaka nakuta situation kama hii hapa, nilikuwa siwezi kukaa kuongea na wewe, nilikuwa muda wote ni mawazo. Sasa ukisema ni umlaumu nani? Mi kiufupi ni ukuu wa Mungu. Mi naweka katika ukuu wa Mungu kwa sababu Mungu ndo anajua yote, kwa sababu Mungu mimi hawezi kunipa laana yoyote, kwa sababu lazi yoyote hawezi kunipa, kwa sababu mimi na mimi nilikuwa sitambui na mamangu yeye pia alikuwa tambui.
kuna sababu,
Lakini mimi mpaka na share story, lengo langu kubwa kwamba yule mtoto sasa atazaliwa atakuwa mgeni wa nani,
na akijua historia kwamba wazazi wake wakoje,
itakuwa vipi? Na mimi nimemwambia kabisa, kama unaweza kunitimua, kunifukuza, nifukuze, lakini siwezi tena kushiriki na wewe. Lakini yeye bado akawa na hamu na mimi, bi mkubwa wangu. Sasa unajua mjamzito afu umeshazoea njia, kuna njia, kuna jinsi ya njia kutanuliwa na nini na nini na nini. Na yeye akasema wewe ndio baba mtoto wangu, siwezi kushiriki sehemu nyingine yote.
na nawe labda huwezi kupatwa na wivu, labda akitafuta baba mwingine, na wewe utakuwa unamuita baba, itakuwa
Yani kiufupi mimi ndo nataka hicho kitu, kama mtu ajitokeze wote, lakini mimi najua ya kwangu, lakini mtu atajitokeze mimi nitakuwa sawa, kwa sababu yule sio mke wangu wala sio nani wangu, yule ni mama yangu kiufupi. Lakini ndio hivyo mambo ya maisha na mambo ya ukuu wa Mungu, na mimi natia katika ukuu wa Mungu tu.
tuwaachie sasa wadau na wao waweze kuzungumza chochote kuhusiana na hiki, labda wakushauri. Inaweza kawa kuna watu ambao wanapitia situation kama ambao wanaipitia wewe, ama wengine ni wako katika huo mfumo wa kulelewa na wamama waliowazidi umri kwa sababu tu za kiuchumi, wengine tamaa tu, wengine hobi. Unajua kuna wengine hobi wanapenda wanawake wakubwa.
Muda mwingine watoto wadogo wanaona kama atawasumbua, ataumiza kichwa. Alafu muda mwingine wanaamini hisia zao zinapatikana kwa mama watu wazima. Alafu muda mwingine kuna watu hawataki mama watu wazima, hawataki wanawake, wanataka mashoga. Kwa hiyo hao wapo. Hizo ni hali tu za watu ambazo wanaishi katika jamii ambayo tunaishi, kwa sababu kila mtu ana tofauti hapa duniani na kila mtu kazaliwa tofauti ya duniani. Ndio maana wengi hatufanani. Kila mtu ana staili yake ya kuja. Hata mapacha na tofauti yao.
Yeah.
Basi sawa, kwanza pole kwa yote na hongera pia kwa kuweza kuyaishi hayo ambayo unayapitia hapo, kwa sababu kuna mtu mwingine asingeweza kuvumilia.
Yaani hapa mpaka nazungumza hivi nimeona bora ishatokea sasa, hata nitalia mpaka lini? Ishatokea, ishakuwa hivi sasa, nitalia mpaka lini? Kwa hiyo mimi nachokiomba yani nashindwa sasa mtoto nimuite nani? Yani ninashindwa, ndio maana natafuta jamii nisaidie kwa namna moja au nyingine, sababu sasa hivi natafuta mtu wa counseling, yani counseling, kwa sababu hata mambo yangu hakai sawa, ya saikolojia iko sawa, kwa sababu yani nahisi hata bora nisingekuwa hata na pesa zenyewe hizi ambazo nimezifuata za nini bwana, ningekuwa maskini, lakini najua natafuta pesa zangu mwenyewe ambazo ni za uchumi, kwa sababu nilikuwa na bodaboda yangu mimi, nilikuwa najitafutia pesa yangu mwenyewe hivyo hivyo nakula sili, lakini najua si hakuna situation yote ingenitokea kama hivi, labda ningekutana na mamangu kwa njia tofauti, hata tofauti na hii ambayo utakutana naye.
Saikolojia
Kwa hiyo hata mali sasa hivi ninavyozungumza, mali hizi zilizokuwepo ni za kwangu zote, hata akifa kesho mlisi wa mali za ya ni alafu ni
Mdogo wako mwingine. Sasa mdogo wako anakuita baba, anakuita kaka. Sasa hivi si alikuwa anakuita baba?
Alikuwa anaita baba, yani ndio alikuwa anafahamu kuniita baba. Sasa hivi sasa yeye mwenyewe lakini yeye mwenyewe afahamu kwa sababu hajui situation kama hii. Mimi na yeye ndio tunafahamu, na hata nilivyokuja huko kwenye media akamwambia naomba usije ukaja kuionyesha sura yako. Wewe ashare tu story, lakini usije ukaonyesha sura yako kwa sababu itakuwa taharuki sana. Yeah. Sababu watu wengi mimi wananifahamu, ndugu, rafiki zake wa biashara nini, na mimi wananifahamu sana mimi.
Pole sana.
Asante sana.